Waqala Muhammad al-Baqir al-Majlisi, huyu anasema mwanachuoni wa Shia anasema i'lam anna itlaqa lafdhi shirki wal kufri, tambua kwamba kuliangushia kumhukumu mtu katika lafdhi la ushirikina kwamba mtu fulani ni mshirikina na kwamba ni kafiri, ala man lam ya'taqid imama Ali amir almu'minin, ni kwa yule ambaye haitakidi kwamba amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib ni mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wal a'immati min waladihi, na wale maimamu katika watoto wake, wafaddala alaihim ghayrahum, na akawa amefadhilisha juu ya hawa maimamu 12 wengine. Yani sisi ukiulizwa, sisi Waislamu ambao sio mashia, ukisema nani bora baada ya Mtume, tutasemaje? Tutasema ni Abu Bakr, anaifuatia Umar, anaifuatia Uthman, anaifuatia Ali, anaifuatia baqiyatul ashara almubashirin bil janna, wanaofuatia ashabu Badr. Sio maana yake hiyo? Tunaanza na Abu Bakari kwamba Abu Bakari ni bora, wao wanakwambia la, kwa kuwa kwako wewe Abu Bakari ni bora, basi wewe ni kafiri. Wanakuuliza Umar, Umar vipi? Unasema Umar ni bora baada ya Mtume, anafuatia Abu Bakari, anafuatia Umar. Wao wanakuambia wewe ni kafiri kwa sababu hiyo. Uthman, unasema Uthman ni bora baada ya Mtume, yani anafuatia Abu Bakar, Umar, anakuja Uthman, wanakuambia wewe ni kafiri. Umefahamiana hapo? Wanakuambia wewe ni kafiri. Kwa sababu gani unawafadhilisha hawa watu juu ya maimamu wetu 12? Kwa hiyo wewe ni kafiri. Anasema Al-Majlisi, yadullu ala annahum mukhalladuna fi nnar, inajulisha kwamba wale ambao wanaitakidi kwamba maimamu wa Shia 12 sio maimamu wao, kwamba wao watakaa motoni milele. Ndo haya aliyataja shekhe kwamba mashia wametofautiana, kwamba asiyekuwa Shia akiingia motoni atatoka au hatotoka, lakini wao wanakubaliana mashia kwamba sisi wote tunaingia motoni. Sisi tumefahamiana na mashekhe. Kwa hiyo tusije tukaanza kujishaua shaua, tusijishaue kusema kama mashia ni wenzetu. Wao wenyewe wanasema si wenzetu. Anakuja Dalala anaanza kusema hivi, tunasoma maulidi pamoja, talqini tunasoma pamoja, tunasoma khitma, tunasoma tawassul. Huu ni uongo. Huo ni uongo wa mashia, kama alivyosema Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala kwamba mashia ni waongo, alivyosema kwamba ma raaitu ahadan min ahli al-ahwa, sikumuona mtu yoyote katika watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, watu wa bid'a, wazushi, ambao ni waongo zaidi, ashadda bizur, ni waongo zaidi, na wanakuwa ni watu ambao wanazuazua, wanaleta uzushi, minarrafidha, kuliko mashia. Imam Shafi aliwaona kwamba mashia ni waongo. Sasa anapokuja Jalala anasema tunashirikia maulidi pamoja, hitma pamoja, si nini pamoja, si nini pamoja, huo ni uongo. Atusomee yaliyoko ndani ya vitabu yaliyokadiriwa na madhehebu, kwa sababu yeye Jalala alipoingia kwenye ushia amewakuta watu tayari washakuwa mashia. Ushia haukuanza juzi tu. Jalala yeye amezaliwa na wale waliokuwa kabla ya Jalala wameukuta ushia upo. Kwa hiyo wale wenyewe wenye ushia wao kama huyu Al-Majlisi mwenye kitabu Biharul Anwar, na haya maneno yameandikwa kwenye Biharul Anwar, na Biharul Anwar ni katika vitabu ambavyo ni asah al-kutub katika ushia, ni katika vitabu ambavyo ni asah al-kutub lilmutaakhirin. Kuna zile kutubu sihah za mashia lilmutaqaddimin ni vitabu vinne, na kuna zile kutubu sihah za mashia lilmutaakhirin ambazo nazo ni vitabu vinne. Miongoni mwa hiyo ni Biharul Anwar, na haya maneno yako katika Biharul Anwar ambayo anabainisha kwamba sisi ambao sio mashia tutaingia motoni. Hakusudii mawahabi, anakusudia kila yoyote ambaye sio Shia.
Kila ambaye sio Shia, tena Shia nani? Shia Ithna Asharia. Ina maana akiwa ni Shia Zaidia anaingia motoni, akiwa ni Shia Ismailia anaingia motoni.